Ukilemewa uniambie.
Hey.
I love you. Unaona nani amemwambia? NJORO amemwambia na bibi yako akamjibu, sasa wewe shida yako iko wapi?
Sasa we sinda iko wapi? Why did you bite my clit?
Why did you bite my clit? It was an accident. Nilishtuliwa na huyo mtu aligonga mlango nikidhani ni bibi yangu.
Nikidhani
Hata kama unaniuma,
hata kama unaniuma hadi damu inatoka.
unaniuma hadi damu inatoka.
Saa hizi nasikia hiyo cotton imejaa damu, utakuwa sawa.
Sai cotton wool imejaa damu. Utakuwa sawa.
Mimi hata worry yangu
Mimi hata worry yangu iko kwa yule mtoto alitoroka.
alitoka.
What if boss alete shida? Kwani ananijibu? Si tumwambie aliuawa na watu wa maandamano.
Situmwambie maandamano,
Aha, na
na akitaka kuona mwili
akitaka kuona mwili atoe zile vitu zake.
atoe zile vitu zake.
Akamjibu tumwambie
Tumwambie polisi alikujia wewe,
alikujia. Wewe
utakuwa vile utajua vile utasema kazi yangu sio ya kuchunga hawa watoto.
utajua utasema. Kazi yangu sio ya kuchunga hawa watoto. Huyu NJORO ni nani?
Eh? Hmm? NJORO ni nani?
NJORO ni beshte yangu wa mtaa huko.
Sasa wewe shida yako iko wapi? Why did you bite my clit? Hmm? Nini hiyo? Hebu niambie ni nini hiyo?
NJORO ni beshte yangu wa mtaa. Hata pengine umeshaimuona.
Na kama ni best wa mtaa, kama ni best wa mtaa, kusema ukweli, hizi vitu wanakuandikia, hebu nikuulize, hiyo damu inatoka wapi? Ni wapi uliumwa? Si uniambie kusema ukweli, nini wanidanganya?
Ah, usimpige baba Kamau.
Eh? Eh? Ah, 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 nataka uniambie kusema ukweli. Hizi vitu naona kwa simu. Eh? Yaani nimekuamini wakati wote na nikunichiti unanichiti.
Mama Kamau, usiongee tu, uongee tu nini, hii kitu ifanyike.
Mi hata nashindwa nitasema nini juu huyu NJORO ni beshte yangu.
Hmm.
Mlikuwa na yeye usiku?
Tulikuwa na yeye hiyo maandamano.
Hebu toka, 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 toka.
Si tuko na nyinyi hapa. Kwa nini unanifukuza?
Tokeni, tokeni. Toa hiyo kitu. Toa, harakisha. Ama nikuchape saa hii.
Sawa.
Harakisha. Hmm? Harakisha. Hmm? Unangoja nini? Hmm? Harakisha. Hmm? Ah, hebu kuja, kuja, we kuja, kuja kijana, kuja.
Sasa mnanifukuza, mnaniita.
Hebu kuja. Ile maneno nimepata hapa. Hmm? Nini?
Ah,
Niambia
Eh?
tusipigane bro.
mimi hakuwa ameniambia.
Hapana.
Ona baba Kamau.
Hapana.
Mimi
We ni mzima, we ni mzee mzima.
Ile kitu ni kweli, ni kweli.
hakuwa ameniambia
Na ndime
We ni mzee mzima,
mambo ya mzee.
ni kweli.
si ndio? We si mtu wa kupigana. Umri yako si kuruhusu kupigana.
Na ile kitu ni kweli, si ni kweli.
Si tuongee tu na huyu jamaa na amekuja hapa.
Hmm? Hmm?
Na kuna maneno tuko nayo. Bro, wewe unajua huyu ni bibi ya huyu.
Hmm?
Mimi sasa siku hakuwa ameniambia mimi mambo ya mzee.
Na wewe unajua anaishi wapi?
Nimemwambia saa hii.
Kwenye anaishi ananiambianga yeye ni kwake.
Ni kwa kumwahi mtembelea kwa nyumba yake.
Anakwambia anakuwa na watoto.
Eh, hajai niambia kona mmoja tu.
Hmm.
Unajua mimi nimedeal na hii kazi miaka mingi. Mi ni askari na nimesikia maneno mengi ya watoto. Hii mambo ya watoto, wewe na NJORO, unaweza sema haki, tafadhali nataka usiende. Tukienda huko mbele, kutakuwa kubaya. Nataka kukusaidia kama my friend.
Sasa unajua
Mhm,
mimi na NJORO tumekuwa na uhusiano for like 2 years.
mhm, mhm.
So kusema ati niachane na yeye, mimi hiyo inakuwa ngumu kwangu.
Yaani unasikia tu huwezi achana na NJORO. Ukiachana na NJORO hauta move on. Na unaona vile NJORO anakupeleka kwa mambo mabaya.
Hata kama ananipeleka kwa mambo mabaya, naona tu kwangu si mbaya, iko sawa juu hakuna penye tunahusiana na watoto ama nini.
Mhm. Mama, unajua mimi nataka kukusaidia. Mimi kama mama sitaki watoto wako wateseke. Saa hii tunakupeleka huko. Na ni ukiingia huko watoto wako, mzee wako wanateseka. Si uniambie tu ukweli, hii maneno ya watoto vile kunaendanga wewe na NJORO.
Mimi na NJORO Kwa vile nilikuwa nimekuambia tunakuwa tuko marafiki.
Mhm, Na hii kazi ya watoto mnafanya?
Hii kazi ya watoto hatujaifanya.
Mbona hii kesi ni yenu na NJORO?
Hmm?
Na kulingana na statement mko na watoto mnafanyanga, sijui mnaenda mnafanya kazi ya kutoa kidneys, na unajua hiyo ni kazi mbaya sana mama.
Sasa mimi
Jaribu tu, mimi nataka kukuokolea. Mimi sitaki ulale ndani. Nataka nikuokolee watoto wako wakuwe na furaha na wewe na hata mzee wako afurahie. Unaweza niambia ukweli mama?
sasa sijui vile utaichukulia.
Niambie tu. Nitaichukua tu vile utaniambia. Na nitasimama na wewe mpaka huko mbele tukienda kotini, nitakuwa na wewe. Ukiniambia tu kweli, hautafungwa.
Uko na uhakika?
Kabisa mama. Mimi sitaki familia yako iteseke na watoto wako walie juu yako ukiwa umefungiwa huko juu ya maneno mbaya. Kesi ya watoto ni mbaya sana.
Mm.
Ni mbaya sana. Ukifungwa huko hautatoka mama.
Mm. Sasa mimi nitakwambia ukweli.
Niambie mama.
Na ukweli yangu mimi na NJORO tunakuanga pamoja, lakini hiyo mambo ya kuuza watoto si mimi nakuanga hapo, ni NJORO.
Ni nani? Okay, unaona hapa sasa umekuja. Ehe.
NJORO ndiye anajuanga hizo maneno.
Na hao watoto NJORO anapelekanga wapi?
Mm. Mi ananiambianga juu mimi tuko hiyo ni kama hiyo ni business, lakini yeye ndiye ako na hiyo part.
Okay.
Yeye ndiye anakuanga na ana nini, anatoa nini private part na kidney, sasa ndio anauza.
Eh. Oh, kwa hivyo ni biashara mnafanyanga na NJORO.
Mm.
Mmeifanya for how long?
Tumekaa like one year.
One year.
Mm.
Na si nyinyi ni masongo, si mko na pesa?
Mm-hmm. Hatuna pesa.
Eh. Oh, hapo umefanya vizuri juu mimi hata nitasimama na wewe, hata tukipeleka huko mbele nitakuwa na wewe, sitakuachilia ufungwe.
Mm.
Hebu kidogo hapande, hebu kuja usikie hii maneno.
Sasa kwani unaniitia mpaka ama ni ule mwenye tulikuwa na yeye?
Ni rafiki yangu na tunafanyanga kazi na yeye. Tunafanyanga kazi na yeye na tunatakanga tuwe tunasikizana. Hapa kuna kitu nimeambiwa na huyu madam.
Kwani huyu tena nakuanga saa zote?
Hapana, unaweza tu tupea nafasi kidogo niambie afande vile maneno iko.
Mm. Mm.
Hata sikuwa namtaka hapa. Umefanya vizuri kumwambia aende.
Ni sawa madam.
Juma saa zote anakuanga ananifuata kila saa.
Vile nimeongea na huyu madam, maneno yake iko sawa na nimemwambia tutamsaidia sana. Hatutamwachilia hata akienda huko mbele, tutakuwa saidi yake. Ameniambia hiyo ni kazi wanafanyanga na NJORO, na yeye akipea NJORO watoto wajui wanaendanga wapi.
Mm.
Sasa sijui hapa kutaenda aje. Tunaweza pata huyo NJORO kweli?
Eh, NJORO tunaweza mpata.
Saa hii tunaweza mpata wapi?
Kuna place anaendanga kukaa. So
Unapajua?
napajua.
Afande, unaona aje hapo? Si tuende tuone NJORO ili tujue hii maneno.
Tutafute NJORO huyu. Kama yeye amekubali sawa.
Amekubali.
Lakini msiende kuleta furugu.
Tunataka kusaidia.
Sasa nimekuambia ukweli.
Hakuna furugo mama, nimekuambia tunataka kukusaidia. Na sitaki uingie kwa shida, watoto wako walie njaa. Nataka watoto wako waridhike kama wale wangu. Tunaweza enda sasa utuonyeshe hiyo japa NJORO anakaanga.
Eh,
Uko sawa mama?
Mimi bado sijaridhika.
Tuonyeshe tu mahali NJORO hako ili tumalize hii maneno na wewe ukuwe free.
Mm.
eh,
Twende tu.
Na sasa tunaenda mpaka na huyo afisa mwenye umemwita.
Twende tu, hana shida. Huyo hana shida. Huyo ni workmate yangu.
Mm?
Tunafanyanga kazi na yeye.
Na hananga shida at all. Naweza enda tuonyeshe mahali NJORO hako. Anakuanga mbali?
Si mbali.
Oh, sawa sawa.
Ako tu hapa within.
Sawa, tutaenda mbali sana.
Eh, si mbali.
Unajua umefanya vizuri sana kutuambia hiyo ripoti. Juu wewe ulikuwa katika shida mbaya sana.
Sasa unajua mimi nilikuwa nashindwa nitakwambia aje, lakini umesema utanisaidia.
Nitakusaidia sana mama.
Usiniachilie haki.
Siwezi kukuachilia.
Hmm?
Siwezi itikia upate shida watoto wako walie.
Juu sasa si unaona mzee
Afande tunaenda wapi?
wangu, wewe unauliza nini? Sasa unaona mzee wangu ameniachilia, hata niliacha akifunga vitu zake aende aende.
Ehe. Usijali mama. Hii maneno ikiisha, hata mzee atarudi.
Sasa unaona alisema ataniacha na watoto wangu, nitaenda wapi? Si utanisaidia ofisa?
Nitakusaidia kila kitu. Ndio sababu nilikuwa nakuambia uniambie hii maneno vile iko.
Hmm?
Na nimeshukuru kwa vile umeniambia na tukajua vile tutaenda tuone NJORO, tudeal na NJORO.
Hmm? Sawa. Sasa mi naona ni kama tumefika, naona ni kama tumefika.
Tumeshafika. Haya basi, unaweza ingia na wewe upande, muende muangalie NJORO.
Afande tumepanga aje?
Sasa mi niko hapa, usijali mama, niko na wewe, niko na wewe, nimesimama na wewe vile umeniambia ukweli.
Wewe tutakuacha hapa sasa, si tungeingia na wewe ama tungefanya hivi, huyu ofisa ndio sasa, huyo NJORO wangu asijue kama nimekuja na mtu.
Usiogope.
Huyu ofisa umemwita ofisa nani? Ofisa tu aende aseme tuko na deal na yeye e, ambie ndio yeye ajui.
Aambie NJORO, anajua NJORO,
Sasa si ataona penye nimekaa?
atamjua aje ama anakaanga tu.
Hapana, ataona tu penye nimekaa.
Sawa sawa, nyinyi endeni
Akwe waseme mko na deal ya nini?
Si ya kunini ya kuuza kidney na private part.
kidini.
Afande ajifanya anataka kununua kidney.
E, ajifanye anataka kununua, ndio hadi NJORO wangu asione ni kama nimekuja na mtu ama nini, lakini nitamuelezea.
Eh, ni ukweli. Sawa sawa, hebu endeni muangalie kama hapana,
Na mimi tunaenda na wewe.
Wewe unaenda kufanya nini?
hapana, wacha kwanza waende waangalie NJORO.
Fanya hivi afande, sikiza. Unajua chenye mnaongea huko inafaa irekodiwe ndio at least hapa kama unataka kutumia mnaweza tumia baadaye.
Eh.
Si ushike hii.
Eh, uende na simu.
Shika hii simu. Wewe ukae tu na hiyo simu alafu mimi ndio huyo jamaa ananijua.
Eh.
Huyu director wangu ajui. So labda anaweza shoot kwa umbali ndio.
Mm.
Si mnaweza tumia hizo kama evidence ama kitu kama hiyo.
Mm.
Nabaki huko na tukifanya nini? Si mimi ndio ningeingia huko nimuulize zile maswali na mimi ndio nilipatana na yeye jana.
Hapana.
Si tulikuwa na yeye jana? Si ni yule jamaa NJORO wa jana?
Hapana.
Mm. Ni yeye.
Lakini sasa moja moja tu niongee na huyu. Mm. Moja tuongee naye.
Sasa mpango ni gani haswa?
Si ndio yeye sasa ndio nataka nielezee huyu ni nani. So mimi sijui huyu mtu. Eh.
Okay.
Eh.
Unajua mkiingia nyinyi na wewe juu NJORO anakujua atatoroka.
Anakuja atatoroka.
Oh, by the way.
Wacha waingie wote wawili waende wajue hiyo plan kama ni ya
Ndio hiyo ndio.
Sasa director, wewe kaa chini na hiyo jezi yako ya Arsenal wasijue nini uko pamoja na hao, sawa?
sawa. Ingieni.
Mlango wake.
Mm. Wapi? Wapi?
Naona pako giza. Si wacha tu niingie peke yangu.
Bana.
Eh, wacha niingie, we baki.
Bana. Ah,
Ona giza.
tingie tu ndio yako hapa.
Ha?
Hapo tu zuia, si unaona bado mwangaza yuko.
Maafisa usilete vurugu.
Sasa hakuna haja kuenda niende tu eh.
Usilete wewe, tuende tu, si wewe ni customer.
Eh. Eh, sawa.
Hmm? Sasa ndio nakuelezea sasa wewe, juu wewe ni customer.
Eh, hapo hapo. Eh.
So nikienda kukueleza usiende kumwambia wewe ni customer, udili na yeye kama ni customer.
Ah, hakuna shida, hakuna shida. Si hapo tutaelewana tu naye.
Yeah.
Eh, hapo hakuna shida hivyo ni. Hapo ni mali ya mali.
Eh, poa sana. Njoro mama Tangu jana tujaonana, kwaje?
Uko poa? Yes.
Rafiki yangu.
Unaketi aje hapa?
Ni ni unajua nilikuwa na unajua sasa nilikuwa nakuletea nini?
Ama ni
Nilikuwa nakuletea pesa. Lakini nikaenda nikapatana na customer mwingine. Sasa akaniambia anataka kuku na anataka private boy. Private parts za maboy. Unaona? Sasa ndio nimesema nikuje muongee na yeye msikizane ndio ujue.
Yes, aje.
Eh,
Hali ya ndio.
kwa sababu
Kuna jamaa yangu yetu moja alikuwa na shida, alipata shida hii kitu hii ya
mm, mm,
sasa nilipo nikasikia wewe unajua hiyo biashara hiyo, unajua vile wewe utapata.
mm, mm, eh,
Sasa ndio huyo naye akaniletea, sasa ndio akaniambia wewe nikueleze.
mm.
Sasa unauzaje?
Sasa kwani kuna mambo ingine sio unajua kuna maneno.
Hakuna kitu kingine, ni hivyo tu.
Mm.
Ambie bei nini hivyo tu.
Sasa ni hiyo walati na walati.
Eh? Ndazi.
Mm.
Yaani bwana tutakuwa umeenda juu sana, sio huwezi kupunguza bwana. Unajua sasa hii kuna mbona hii mbona hii.
Ah,
Hiyo hata hiyo ni bei nzuri.
Punguza.
hiyo hata hatuwezi bargain. Kama utajitafutia hapa,
Ah bana. Ai, hapo kwa yangu hiyo ndio.
utajitafutia hapa.
Na zote hiyo hiyo iko sawa.
Sawa. Soda
Sawa, hiyo iko sawa na
Sasa unajua ni kama ni pesa.
gani? Coke. Na wewe?
Leta hii watu ni kwa.
Coke.
Kama kuna black currant, na nipe black currant.
Yeah, iko. Sawa.
Sasa wewe huwezi punguza.
haiwezi.
Sasa bwana unajua sasa hivi. Ile ilikuwa na 110.
Mm?
Ilikuwa na 110.
Haiwezi, nimekwambia.
Kama unaniambia nataka 130, hiyo iko sawa.
Ngapi? Mm. Hii iko sawa.
Niko na 110.
Haiwezi, haiwezi. Hiyo kama huna hiyo, wachana na hiyo biashara. Naweza unamtoa hapa, unamjua huyu ama
Simjui, ni unakumbuka ule customer wa juzi, huyo ni yeye amenirifaa kwake.
oh,
Ni baridi?
Yeah.
Yeye amenirifaa kwake,
eh,
akaniambia niko na customer, nikamwambia niunganishe na yeye.
oh, eh,
Sasa ndio tukakuja na yeye, nikamwambia hata naenda kumuona, twende hapo penye naenda kumuona, fanya nini, muongee na yeye.
eh, mm.
Karibu.
Sawa. Kama amekueleza
Alinielezea.
ni deposit tu utaacha.
Sawa, hakuna shida.
Tutakueleza ni lini. Mm.
Na shida.
Sawa, sawa, 60 60 ni utaacha.
Sawa, hakuna shida.
Mm.
Hiyo tu ndio.
60 60
Mm.
Hiyo
60 ni sawa.
60,000. Mwenyewe nikunywe soda.
Sawa sawa.
Hiyo deal umeiona aje?
Iko sawa.
Utasaidika.
Lakini sasa nitapatia, niko na cash.
Iko sawa? Uko na cash?
Na cash. Sio kwa hapo nje mmoja.
Wewe ulikuwa unataka cash? Ulikuwa unataka kulipa?
Hapana, acha kupeka.
Nipe cash. Si hapo nje kuna M-Pesa.
Utoe utoe.
Unaweza enda kwa withdraw hapo nje.
Eh,
Nikupe.
eh.
Sawa.
Alafu ndio ukuje kwa
Niko na cash hata
Wewe si ndio utapea. Wewe ndio uchukue.
Mm?
Ndio uchukue.
Ah, wewe ndio unafaa kuchukua.
bana.
Mm.
Si ndio utaenda wewe.
Enda tu uchukue.
Sawa.
Haya, sasa sisi niko
Si mnanipata tu hapa.
Eh.
kama twende tuidhuru sasa.
Eh.
Kazi ni hiyo sasa, nimekwambia 60, si umesema umenitolea.
Eh.
Ah.
Unajua sasa mimi nataka ninunue ile kitu ambao mtu yuko hai.
Mm.
Unaweza kundanganya mimi kumbe ni mtu amekufa juzi ama nini?
Hai, siwezi kufanyisha mambo hayo.
Wanakuwa
Eh?
Hai, hatuwezi kufanyisha kazi mbaya.
wako sawa kabisa.
Eh, kwa sababu unajua ukora imekuwa mingi, mingi sana.
Eh.
Eh, sababu ni kitu ambayo mimi nataka nione iko hai ama hakuna. Lakini pesa iko.
Si tutaji organize sasa.
Sasa alikuwa anatoa deposit ya pesa ngapi?
Ati 60.
Si angeongezea 80.
Eh. Ite.
Eh,
Awacha nini 70.
hapana 80.
Eh, ndio kwa sababu unajua hii.
Natoa 70
Unajua vile tumetoana na wewe mbali huko mpaka tufike huko.
Eh. Ndio hapo si mwisho wa kuni ile ingine ikinini ndio nitakuja tena nitaongezea wewe mtu akupona.
Wewe utaenda kusaidika ni nini shida?
Ndio haja yangu nataka hii mtu akupona. Sipo nitakuja nyinyi mkono. Eh.
Na sasa hiyo deposit ingine unalipa saa ngapi?
Na hiyo ingine,
Si nitakuwa nitapatia nyinyi 70.
na hiyo ingine.
Si ingine sasa ndio si ndio yale tutapanga.
Ah,
Eh. Si ndio kwa sababu si unanijua tu, si tumejuana.
Unaona aje?
hapo ni sawa.
Uko sawa?
Mm.
Basi aende akutolee hiyo pesa, hiyo cash.
Eh, si. Pia nitolee kashi pale kwa juu. Si ndio?
Utanipata tu hapa mimi.
Eh.
Mm, acha.
Sawa.
Oh. Muona ile bibi?
Mm.
Ile hiyo ndio ni mama watoto.
Oh, yako.
Eh, mama watoto yangu.
Oh.
Sasa yeye ndio